Nitoe wito kwa kila mmoja ambaye anausikia ujumbe huu, iwe kama vile ni sauti ya Mungu unayoisikia, ambayo pia unalo jukumu la kumsambazia mwingine au kuongea na mtu mwingine habari hizi. Hivi nitakuomba mtu wa Mungu, ujumbe huu uende mbali kadri Bwana atakavyokuweza kushare na watu wengine. Sasa kama unaandika, waweza kuandika mambo ambayo Wakristo hawatakiwi kushtushwa nayo. Mambo ambayo Wakristo hawatakiwi kushtushwa nayo. Na katika kujifunza somo hili, watu wa Mungu, katika kujifunza somo hili tutahitaji hekima iliyo kubwa ya kimungu kuelewa mambo katika mitazamo miwili. Kuna mtazamo wa kiroho, lakini pia tutaelewa mambo haya katika mtazamo wa kimwili. Tunapoelewa mitazamo yote hii miwili, basi tutakuwa tumeelewa vizuri lile kusudi la Mungu alilolitaka kwetu katika somo hili. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24, kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 29 hadi 30. Narudia, Mathayo 24 mstari wa 29 hadi 30. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. 30. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Katika mistari hii miwili ambayo tumesoma, 29 na 30, mstari wa 20 umeongelea sana juu habari za jua, nyota, mwezi, lakini mstari wa 30 ukaja kuongelea kuhusu habari ya namna ambavyo Yesu Kristo atakapokuja. Unaposoma mistari hii kama ambavyo imebananishwa, unaweza ukafikiri kwamba haya ni matukio ambayo yanatokea siku moja. Unaweza ukafikiri labda ni matukio ambayo yanatokea kwa muda mmoja, kama vile hakuna siku za kutosha baada ya tukio na tukio, au matukio haya yanapokuwepo unaweza ukafikiri kwamba hayatadumu. Tuongee kuhusu mstari wa 29 ambao nasema katika ziki au baada ya siku ya ziki jua litatiwa giza. Haya siyo maneno ya kawaida. Mwezi hautatoa mwanga wake tena, lakini neno likasema nyota zitaanguka. Kabla hatujaja kuongea mambo haya katika namna ya kiroho, ngoja tuongee kwanza hivi vitu vinavyoitwa jua, mwezi, nyota katika ulimwengu tu wa kawaida, kwa maana ukielewa hapa, tukienda rohoni utakwenda kuelewa vizuri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Tutaongea nyota katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili kwanza. Tuongee jua pia katika ulimwengu wa mwili, lakini pia na mwezi. Tuviongee katika mwili. Katika mwili vimeandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16 tunavisoma katika mwili. Kwa maana hapo tuliposoma havikuandikwa mwilini hapo. Hapo kwenye Mathayo havikuandikwa katika mwili, huko vimeandikwa kwenye roho. Sasa ngoja kwanza tuje tuvisome kwenye mwili, kwa maana bila kuelewa mwili, roho itakuwa ngumu kuelewa. Tuje kwenye mwili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi, ninasoma kwa msaada wa Bwana. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Narudia, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, Ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Hivi sio vya kiroho hivi, wala hivi haviombi ufunuo wa Roho Mtakatifu mpaka uvielewe. Hapa ni mwili kabisa. Mianga miwili mikubwa, kwa maana ya kwamba ule mkubwa utawale mchana, hili hapa ndo linaitwa jua. Mianga maana yake vitu vinavyosababisha mwanga. Hebu sema mianga.
Mianga.
Yes. Manake mianga ni chanzo cha mwanga kwa lugha ya kibibilia. Kwa hiyo Mungu akafanya ule mwanga, mianga miwili mikubwa, mmoja utawale mchana ambao ndilo jua na mwingine utawale usiku. Biblia imetafsiri ni mwezi, lakini pia akafanya na nyota pia. Bila shaka wote mnaonisikiliza hapa, tulio na katika ibada na wanaotusikiliza mtandaoni, sote tunajua jua, tunajua mwezi, tunajua pia na hizi nyota. Vyote hivi viliumbwa na Mungu. Mtu wa Mungu, jua ni moja tu, hakuna majua mawili. Lakini pia mwezi ni moja tu, hakuna miezi miwili. Na tunaposema habari ya nyota, hizi nyota ziko nyingi kama utitiri, nyota ziko nyingi. Sasa katika elimu ile ya kawaida, tunaposema jua, hili jua katika elimu ya kawaida ya ulimwengu huo, wa ulimwengu wa kawaida, jua nalo pia ni moja kati ya nyota. Haleluya!
Amen.
Sasa hapa msitumie dada Mariamu, hapa msitumie hii mwalimu hivyo vitu wala msiumize akili Daruthi kuanza kuwaza labda ni vitu vigumu hivi.
Amen.
Muvichukulie hivi hivi na uelewe hivi hivi. Jua ni moja kati ya nyota,
Amen.
lakini jua inaripotiwa kwamba ni nyota iliyo karibu na ardhi hii ambayo wanadamu tunaishi. Ndiyo nyota ambayo inasogelea au iko karibu sana na hapa tunapoishi wanadamu. Ndiyo maana inaonekana kung'aa sana, ndiyo maana inaonekana kutunguza sana, kwa sababu jua limekaribia sana hapa udongo ambao tunaishi. Sasa hili jua hili wanasema hivi, hili jua ni kubwa mara 4 zaidi ya hii ardhi tunayokalia. Naomba kurudia. Hili jua mama Kashindi unaloliona, jua limechomoza, hilo limechomoza kule Tanzania, linaenda milimani, limechomoza kule Carolina, linaenda upande wa nani, ni kubwa mara 4 kuliko hapa hii dunia tunayokalia, ardhi hii hapa tunapoishi wanadamu. Wakati huo jua ni moja kati ya nyota. Ukija kwenye kitabu cha Mathayo tuliposoma sura ya 24 na mstari wa 29, neno la Mungu linasema, tunakuja kwenye roho sasa, kwamba jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga tena, na nyota zitaanguka. Sasa kama jua ni nyota ambayo jua lenyewe ni kubwa mara 4 kuliko hapa tunapokaa, mbinguni ukiangalia nyota ziko ngapi? Ni nyingi. Na hili jua kuna nyota kubwa kubwa kuliko hata jua. Jua lenyewe likisema lianguke haliwezi kuenea hapa duniani kwa sababu ni kubwa kuliko dunia. Sasa tuseme mfano sasa, hii ndiyo dunia na hili ndilo jua. Sasa useme hili lijua eti lianguke hapa, litaanguka hapatoshi kwa sababu ni kubwa kuliko. Sasa kuna nyota maelfu na maelfu, nyota ziko maelfu na maelfu. Kama nyota zitaanguka, zitaangukia wapi? Sasa ndiyo maana ya huku wameongea katika roho, nyota zitaangukia wapi wakati jua lenyewe halitoshi kuangukia hapa tunapokaa?
Sasa hiyo ni lugha ya kiroho ambayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndipo tutakwenda sasa kufafanua. Tunaposema jua litatiwa giza, maana yake nini? Biblia ilitaka kusema nini? Mwezi hautatoa mwanga wake tena, Biblia ilitaka kumaanisha nini? Ndilo andiko tutakalolisoma, na tutakapokuwa tumejua tafsiri ya hilo eneo, ndio tunakwenda kujibu somo ambalo tumesema mambo ambayo Wakristo hawatakiwi kushtushwa nayo. Watu wa Mungu, mwezi haunaga mwangaza, isipokuwa mwezi unatupa mwangaza ambao anaupokea kutoka kwa jua. Kwa wale ambao wamewahi kutumia kioo walipokuwa watoto wadogo, kama jua liko kule ukachukua kioo ukaweka hivi upande wa jua, utaona kule kile kioo chako kinarusha kamwanga kengine kwenye ukuta hivi. Unaweka kioo hivi, sijui utotoni kama mnakumbuka, ukiweka ka kioo unaona ukianza kunepesha kuna kamwanga kanaanza kucheza ukutani hivi. Sasa ule ndio mfano wa mwezi na mwanga wake anaouweka hapa ule usiku. Manake mwezi ni kinakuwa kama kikioo. Jua linapowaka kule, lile jua linawakia kwenye mwezi hapa. Ule mwezi kwa sababu ni kikioo, sasa ndo ule mwezi na wenyewe unarusha sasa kama vile inavrushaga kioo hapa duniani, ndio tunaona kale kamwanga. Ndio maana sio hata kakubwa, sio hata kakali, hata akachomi, kwa sababu sio mwanga wake wa moja kwa moja, ni mwanga anapokea kutoka jua, alafu na yeye kama kioo anarusha hapo. Hapo mama Kashinje umeelewa geography hata kama ukuenda heko. Kwa msaada wa Bwana, Roho Mtakatifu amekufundisha geography. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen.
Hapo na cheti unapata hapo cha form 6 ya neno la Mungu. Umevijua. Sasa Biblia inaposema jua litatiwa giza, nataka nikwambie ina maana gani. Biblia inaposema nyota zitaanguka, sasa nataka nikwambie ina maana gani. Na haya ni mambo ambayo yatakiwa kuhusushwa nayo. Biblia inaposema mwezi hautatoa mwanga tena, hiyo ina maana yake. Hiyo ina maana yake. Lakini kwa kufundisha haya mambo, ngoja kwanza nikueleweshe katika roho. Tunaposema nyota, na nimeona nianze sasa huku chini kabla sijaja kwenye jua, ili unielewe vizuri. Nianze kwanza kueleza nyota. Ukielewa nyota, maana yake hivyo vingine mwezi na jua katika roho utavielewa vizuri. Ninaposema habari ya nyota hapa, sina maana ya nyota ambazo mnafundishwa na walimu, umeibiwa nyota, ameibiwa nyota yake. Sina vya kuibiwa manyota, maana sifanyi uganga wa kienyeji. Siongelee nyota za kuibiwa na nyota za kurudishiwa hapa. Naongea nyota kwa maana ya kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 29 iliposema nyota zitaanguka. Hii nyota Biblia nasema ni nyota gani zitakazoanguka? Ndicho nataka nitafsiri, ni nyota gani zitakazoanguka? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ripsika.
Amen.
Haleluya. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15, na bila shaka tuko na mtumishi Timothy. Yeah. Kitabu cha Mwanzo nitasoma kwanza leo peke yangu, atanisaidia kesho. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 na mstari wa 5. Sorry, Mwanzo. Neno la Mungu linasema hivi, 15:5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Naomba kurudia.
Tisa.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Huyo ni Mungu anaongea na mtumishi Abrahamu. Wakati Abrahamu analia kukosa mtoto, wakati huo hajawa na mtoto hata mmoja, lakini bado Mungu akamwambia, angalia juu, umeziona nyota? Ndiyo. Akamwambia, hizo nyota unazoziona ukiweza kuzihesabu ndivyo utakavyokuwa uzao wako, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Nenda pamoja na mimi sura 22 Mwanzo hiyo hiyo mstari wa 17. Sura 22 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia. Twende 22 mstari wa 17, sorry, yes. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, 18, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli. Ona mambo yanavyokwenda yanaongezeka. Narudia. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote, uwaambie mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au wa wageni walio katika Israeli atayetoa matoleo yake kama ni nadhiri zao mojawapo, au kama ni sadaka yao yote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa. Haruni, wana wa Israeli na watu wote.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mungu ni mwema sana.
Amen.
Mungu akampeleka, utanielewa. Mungu akampeleka pia Abrahamu, akamwambia mchanga wa bahari. Mungu akaleta hesabu ya nyota, akaja kuitafsiri pia na mchanga wa bahari. Uzao wa Ibrahimu ukalinganishwa na mchanga wa bahari. Kwa hiyo wakati huu sasa tunaposema watu, maana yake tunamaanisha mchanga wa bahari. Tunaposema mchanga wa bahari, maana yake tunamaanisha nyota. Tunaposema nyota alizoziona Musa, maana yake tunasema idadi ya watu, kwa lugha nyingine wingi wa watu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Biblia hapa, mtumishi wa Mungu na mjakazi wa Mungu, inaposema neno nyota katika huyu Mathayo tuliyemsoma 24:29, nyota ambazo zinaongelewa hapa sio nyota zile mlizopanga majina, nyota fulani ile. Unaona ile nyota inatembeaga ile, ukiona zile nyota ziko pale manake kutakuwa baridi. Unaona zile nyota zile, hizi sio nyota walizofuata mamajusi. Biblia inaposema nyota zitaanguka, haziko nyota za mbinguni, manake zikianguka, dada Mariamu, tutaungua wote, manake nyota zina moto. Unaona kajua Kanada huko watu wanakufaga na jua, tunasikiaga Marekani wazee wanakufa, joto lilikuwa kubwa. Sasa likishuka, zikishuka hizo nyota zikianguka, zitaangukia wapi? Haleluya!
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hadithi ya Ibrahimu kuonyeshwa nyota na Mungu, Mungu alikuwa na maana ya wanadamu na idadi kubwa, manake nyota inamaanisha idadi kubwa ya watu. Biblia inasema nyota zitaanguka baada ya dhiki ile. Hawa ni watu, hawa ni Wakristo wengi, wakati ambapo shetani atakuwa amefunguliwa kufanya kazi yake katika siku hizi za mwisho tulizonazo, Wakristo wengi wataanguka kiroho, Wakristo wengi watakufa imani, Wakristo wengi watamwacha Mungu, Wakristo wengi wataiacha imani. Hii ndiyo tafsiri ya neno la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Rikabosi.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Imetrim.
Ndiyo hapo ambapo naambiwa ziki ile nyota zitaanguka, Na ndiyo maana ninasema hivi, watu wa Mungu, rikandara, haya ni mambo ambayo Wakristo hawatakiwi kushtushwa nayo. Kuna Wakristo ambao, yani kuona Mkristo mwingine ameacha imani, kuona Mkristo mwingine ameanguka kiroho, unaona ni kitu cha ajabu. Hivi tunaishi siku za mwisho ambapo lazima maandiko yote yaliyonenwa, maandiko yote yatimie. Sasa maandiko yanapoanza kutimia, hauna haja ya kuwa surprised. Cha msingi uelewe neno la Mungu linasemaje, na mambo ambayo neno la Mungu linaposema yanapoanza kutimia, maana yake hautaji kustuka tena. Ni wakati wa wewe kujiandaa, kwa maana zile siku mbaya zimefika, na ndizo nyakati tunazoishi. Bwana anasema na sisi kila siku, niko tayari, siku zimekwisha, niko njiani, siku zimekwisha. Sasa kama siku zimekwisha, maana yake lazima haya yote yatokee, na siku zimeisha.
Fine. Hello.
Watu wa Mungu, Yesu yuko mlangoni, siku zimeisha, zimeisha kabisa. Ndio maana unaona leo hata ukiwaambia Wakristo achaneni na nywele hizo za ujinga, hawakuelewi na hawawezi kukuelewa, kwa maana wamekwisha kuanguka. Utawaambia Wakristo achaneni na kuchubua ngozi, kaeni kama walivyo wengine wateule wa Mungu, hawezi kukuelewa, kwa maana ni nyota hizo zimeanguka. Sio lazima watu wote wakuelewe. Rikabosina.
Hallelujah.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen, amen.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo tumesoma Mwanzo sura ya 15 na mstari wa 5 ambapo Mungu amefananisha nyota na wanadamu. Lakini hebu tuje tuone, kabla hatujaja kwenye mwezi, tuje tuone hili jua ambalo litafanywa giza, jua ambalo litageuka giza. Ni jua gani hili? Kwa maana Mwanzo Mathayo 24:29 ametuambia jua litageuzwa kuwa giza. Ni jua gani hili? Ni jua gani hili litakalogeuzwa kuwa giza? Jua kazi yake ni kutoa nuru, na jua ndilo linalotoa nuru. Watu wa Mungu, hata kama jua litafichwa kiasi gani na mawingu, lazima mwanga tunauona. Tutakachokikosa ni miale ya jua, ile miale na ukali wake, lakini mwanga wa jua tutauona. Kwa hiyo kama tunaingia usiku, si kwa sababu jua limemezwa na giza, hapana. Tunaingia usiku kwa sababu ni mfumo ambao Mungu aliutengeneza. Tutakuwa na mchana, kwa maana ya jua liangaze mchana, lakini pia tutakuwa na usiku. Hayo ni majira Mungu aliyaweka. Lakini kila tunapofika ni mchana, kwamba huu ndio mchana, jua na mwangaza lazima uwepo, kwa maana hiyo ndiyo asili. Always mwanga huwa umezwi, uko pale pale, mwanga huwa umezwi. Lakini kinachoweza kutokea kwenye mwanga ni kuzimwa kwa mwanga, ila mwanga hauwezi kumezwa na giza, ni kitu ambacho hakipo, impossible. Labda mwanga uzimwe. Jua gani hili linalozimwa, ambalo jua ndilo linaleta mwanga? Linazimwaje? Hebu tuone mwanga jua, maanake tukisema jua tunaona mwanga. Soma na mimi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu rikanaralasi, Yohana Mtakatifu sura ya 8. Tusome Yohana Mtakatifu sura ya 8 na ule mstari wake wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, narudia Yohana 8:12. Basi Yesu akasema tena akawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Yes, hallelujah.
yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Narudia, rikarila elewa, Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunaposema nuru, maana yake tunasema Yesu Kristo. Zaburi anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu.
Yeah.
Tukisema neno, maana yake tunasema Yesu. Tukisema Yesu, maana yake tunasema nuru.
Ile.
Tukisema nuru, maana yake tunasema mkombozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Peace.
Amen.
Maana yake tunasema jua ambalo halina sababu nyingine ni kuleta mwanga.
Hallelujah.
Sasa kama mwanga ndiye Yesu, nuru ndiye Yesu, jua ndiye Yesu, maana yake katika Mathayo 24:29 kwamba jua litatiwa giza. Maana yake tuna maana ya kwamba hili neno la Mungu ambalo ndiye Yesu mwenyewe atatiwa giza, kwa maana ya kwamba litatumika hili neno kuliko limulikie watu, kuliko watu kupitia neno lake, kuliko watu waone mwanga wa milele, mwanga wa uzima. Watu watalitumia neno kwa ajili ya kuwadanganya tena watu. Manake neno la Mungu limetiwa giza. Jua ambalo watu walikusudiwa waone mwanga kupitia neno, kuliko waangaziwe na neno. Sasa watu watalitumia neno kwa ajili ya kuwapotosha watu. Wakati huo ndo tunasema jua limetiwa giza, mwanga, neno la Mungu limetiwa giza, kuliko liwaongoze watu katika kweli, sasa linawaweka watu katika upofu.
Yes.
Na watatumia hivyo manabii wa uongo, watatumia hivyo walimu wa uongo, wakitumia Biblia lakini wanapotosha watu kwa Biblia hiyo hiyo. Wakati huo tunasema neno limetiwa giza, jua limetiwa giza, neno lililotaka lilete mwanga kwa watu sasa linatiwa giza.
Ile.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tre, mere, tire, trile. Hallelujah.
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 Ah, shire, trile, ile, me, i, tre,
Something.
Haya ni mambo yatakayotokea duniani na haya ni
la, me, re, si, li.
Hallelujah.
mambo ambayo yako duniani leo. Ila si Wakristo tusishangae na mambo haya, lazima yatokee.
Tela, tri, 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 tre, tri, tri, tre.
Neno la Mungu limekwisha kusema.
Tre, ele, me, i, tre, la, me, re, tri, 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 tri.
Nabii wa uongo hatakuja kudanganya kwa kutumia Qur'ani kwa mujibu wa neno. Nabii wa uongo atadanganya kwa kutumia neno hili hili, lakini atakuwa ameliweka giza. Hautamuona Yesu wakati huo anatumia neno, atakupotosha njia wakati huo anatumia neno.
Amen.
Rikarala sinara
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
lera lesi karele. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ribo sikandara.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, tunaishi nyakati hatari sana.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu ananiambia asubuhi, jioni, ambia watu siku zimeisha. Rikalela la sinara.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watumishi wengi wanatumia neno hili, watumishi wengi wanatumia neno hili neno hili kutafuta pesa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hilo ni giza.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Watumishi wengi wanatumia neno hili kuambia watu habari za mafanikio, wanasaulisha watu kama Yesu anakuja.
Hallelujah.
Ni watu wako bizi mafanikio, magari, majumba, ni neno limewekwa giza. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Rikabosindarara
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
risekarela
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Amen.
risikandarala
Amen.
Hallelujah.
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 yesirela si.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Ribosikandara.
Asante Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Jehova Jireh.
Hallelujah. Hallelujah.
Haya ni mambo ambayo Wakristo hamtakiwi kushtushwa nayo. Ni mambo ambayo lazima yatokee siku za mwisho. Neno la Mungu litatumika hilo hilo kwa ajili ya kuwapeleka watu motoni.
Amen.
Neno ni unabii umesemwa na umeandikwa, tuelewe maandiko na tuyajue. Rikarilali. Watu watatumia neno hili hili, lakini pia kwa ajili ya kuvuna mioyo ya watu kuipeleka kwa shetani.
Hallelujah.
Na yote haya yatatokea, haya yatatokea kabla ya andiko lile linalosema tutatamani kusikia neno hatutaliona tena. Haya yatakuwa kabla ya hapo.
Hicho ni kipindi cha pili kitakachotokea. Ribo sikandara.
Ile trile.
Hicho ni kipindi cha pili sasa, kwamba lile neno ulilolitamani kulisikia hautalisikia tena. Hiyo ni awamu ya pili.
Hallelujah.
Maana yake sasa hapo wahubiri hawapo tena, ni giza kimetanda, giza kimetawala, neno
Hallelujah.
7, 5, 7, 9, 9, 5, 3.
halipo tena. Watu wanatamani wasikie neno la uponyaji, hawalisikii tena. Watu wanatamani kusikia neno la faraja, hawalisikii tena. Sasa hapo kimekuwa giza totoro. Hata yule aliyedanganya mtu kwa neno hautamsikia tena.
Hallelujah.
Sasa giza limetawala, ndiko tunakoelekea. Hicho ndicho kipindi kinachobaki, kilichopo hapo mbele tu kidogo. Wakristo wengi wameangushwa. Wakristo wengi wameangushwa. Nikamsikia mtumishi mmoja mjinga kabisa yule, Mungu amsamehe sana, anahubiri watu tena kanisani kabisa, anasema ukikwisha kuokoka tayari mbinguni umeshafika, mambo mengine si hayakuhusu, ni ya Yesu hayo.
Hallelujah.
Wewe ukishaokoka umempokea Yesu basi. Anaambia watu, kuna Wakristo wanatishia watu maisha, anakuambia usivae hivi, usionekane hivi, ufanye vile, wanawatishia maisha. Yesu alisema mzigo wake ni mwepesi, kwa hiyo watu wanawapa vimizigo vimizigo. Yesu hayuko. Nikasema wewe mjinga kabisa. Wakati Yesu anasema amri, ukikosa moja tu umekosa juu ya yote.
Amina, amina, amina.
Ziko kanuni, lazima upatie vyote. Ukikosa moja wakosa juu ya yote. Ni vipi sasa hivyo ambavyo ukikosa moja wakosa juu ya yote, kama hakuna kukosea? Rikabosinalala.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, unapoona neno linahubiriwa na watu wakahubiriwa visivyokuwa, usishangae, vimekwisha kuandikwa.
Hallelujah.
Manake neno la Mungu lirabosi kandara limetiwa giza. Mathayo 24, 29, 30.
Hallelujah.
Tumalize na mwezi kutiwa giza
Hallelujah.
na mwezi kutokutoa mwanga wake tena. Mwezi ni nini katika maelezo ya kawaida sana, kama ambavyo nimekuambia katika ulimwengu wa kawaida tu, mwezi hauna mwanga wake mwezi, isipokuwa mwezi unapokea mwanga kutoka kwenye jua, alafu ule aliopokea na yeye kwenye jua ndio anaopeleka kwa dunia hapa. Ndivyo ilivyo watu wa Mungu. Mwezi ni wale watumishi ambao hawana neno lao binafsi. Sisi wachungaji akina MACKEMS, sisi wainjilisti akina MACKEMS, sisi walimu akina MACKEMS, hatuna neno letu. Mwanga hatuna wa kwetu. Mwanga ni Yesu Kristo, yeye ndiye mwanga. Kwa hiyo ule mwanga tunapoujua sisi, tunapoupokea kwa Yesu Kristo, ndipo tunakuja sasa kufundisha na sisi wale wanaosikia kutoka kwetu. Kama hichi ninachokifanya hapa, mimi ni kama mwezi, nimepokea kutoka kwa Bwana neno lake. Sasa na mimi nililopokea kutoka kwa Bwana ninalirusha kwako. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu.
Amina. Amina, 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 amina.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Sasa kuna wakati huo hawa watumishi uliowategemea wakufundishe hawatafundisha tena.
Amen.
Ili siku zinakuja mbaya, mtu wa Mungu.
Hallelujah.
Haya sio mambo ya kuchukulia kawaida sana.
Asante Bwana.
Ribo si kandara.
Hallelujah.
Watumishi uliotegemea usikie wanaongea mambo, utaenda ufungue usisikilize mtu.
Amen, Bwana. Hallelujah.
Nenda kanisani uangalie, uingie, hakuna mhubiri, ibada hazifanyiki.
Hallelujah.
Hebu fikiria wakati wa corona, wale ambao walikuwa kipindi kile, hasa katika nchi za wazungu, watu wamefanya miezi hawajui ibada, hawajui kanisani. Watu wanamisi kwenda kanisani. Siku ibada zimesema mmefunguliwa ibada, nendeni mkafanye ibada. Watu walicheza kama wana akili sawa, walicheza kabla mziki hujafunguliwa. Watu walipiga makayamba na hawana nayo mikononi, mtu ili mradi afanye hivyo aonekane, yaani anatafuta afanyeje. Uone, utafika wakati mtu wa Mungu utatamani usikilize fulani fundisha, napendaga mtumishi, hautamsikia tena.
Hallelujah.
Utatamani usikie wachungaji wanahubiri, hautasikia neno tena. Hapo ndipo tunapokwenda hapo.
Hallelujah.
Hapo ndipo tunapokwenda hapo.
Hatua inayotangulia ni ile.
Ri.
Ribo sikandara.
Amen.
Neno linatiwa giza, linapotosha watu.
Lai, lai, lai.
Watumishi waliohubiri kweli utawatafuta, utawaona tena. Rebo sikandarara.
Hallelujah.
Watumishi waliotegemewa na Bwana wanene jambo ili dunia
Ile, tile, me. Ite, taila.
Wezeshe Bwana.
iokolewe, hautawaona tena. Umeshauriwa kuhusu
Wezeshe
Oh, yes.
kosa unalolifanya, ukabeza, ukaweka kiburi.
Bwana. Wezeshe Bwana.
Ipo siku utatamani ule ushauri uusikie, hautausikia tena.
Mete, ite, ta. Ime, sia.
Hallelujah.
Ile, trise, mere, sire,
Ribo sikandarala
Hallelujah.
ite.
Wezeshe Bwana.
lere lei.
Me, tai.
Wezeshe Bwana.
Utatamani usikilize. Mtumishi MACKEMS alikuwa
Trile, me, tile,
Wezeshe Bwana.
anafundisha kuhusu habari za
me, tile, me,
Wezeshe Bwana.
nywele,
tile, me.
Wezeshe Bwana.
mbona hasemi tena?
Wezeshe Bwana.
Nimuulize swali, hautamuona tena, wala swali wakati
Ri, ti, mete, ite,
Tuwezeshe Bwana.
haupo.
tai, ite, ta.
Ah, asante Bwana.
Mwezi hautoi mwanga tena, mwezi hautoi mwanga tena.
Ele, trise, si, ite, tai, mere, ti.
Where is God? Hallelujah.
Watumishi waliopewa neema ya kuhubiri hawahubiri tena, mwezi hautoi mwangaza tena.
Ile, tri, me, si, le, trise.
Haleluya, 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 haleluya.
Rico, sai, si, me, si, me, ile, trime, trime, trime.
Unamtafuta mtumishi wa kweli, yuko wapi?
Ah, asante Bwana.
Anayehubiri kweli ni tubu kwake, hautampata tena.
Oh.
Haleluya! Rila lela sikandara
Ile, trime, si.
Hey,
ribo sikandara
Asante Jehova, asante
Lai, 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 lai.
ere
Allah,
oh, my boy.
sikarala.
asante Mungu, asante
Hallelujah.
Ti Messiah, Ela trise, si.
Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya,
Dunia inaisha, mtu wa Mungu, dunia inaisha.
Hallelujah.
Si.
Ribo sika
Mele trise, trise, trise.
Hallelujah.
lere le sikandara.
haleluya. Asante Bwana.
Mere, ile, trime, trime,
Jesus. Hallelujah.
Wezeshe Bwana,
sia.
Haleluya! Ribo sina la la sikandara.
Ele, tri, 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 le,
wezeshe Bwana,
Hallelujah.
trai.
wezeshe Bwana, wezeshe Bwana.
Lile, la.
Haleluya,
Mm, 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 mm.
Hallelujah.
Asante Bwana, asante Bwana,
haleluya.
Mm,
asante
Ipo siku utatamani kuungama,
mm.
Hallelujah.
Bwana, asante.
iko siku utatamani kuungama. Unatafuta niungame kwa nani, au muone wa
Haleluya, haleluya,
Tri, Messiah.
kuungama kwake.
Hallelujah.
Oh, Jesus.
Ipo siku utatamani uulize swali ya neno la Mungu, uulize swali,
Mm.
Oh,
hautapata nimuulize nani swali hili.
Lai, lile, mele, trile, ele, trise, sai.
Ipo siku utatamani uungame sala ya toba, umpokee Yesu.
Ile, si.
Unatafuta watumishi wako wapi?
Mm, mm.
Hauwaoni tena.
Oh, Jesus Christ.
haleluya.
Mwezi hautoi mwanga wake tena.
Amina, amina,
Ribo
hallelujah.
amina, amina,
sikandarala. Hapo utakuwa umewaona watumishi wamegawanyika makundi.
Hallelujah.
Wale waliokuwa wanahubiri kweli wakati mwingine wamekwisha kuibiwa na Ibilisi kuliko wahubiri kweli wameshahubiri uongo. Wale waliosalia wa kweli wakati mwingine wamekwisha kuwekwa magerezani, wameshafungwa na dunia kwa sababu ya kweli wanayohubiri. Wengine wamekwisha kuuawa, ribo sikandara.
Tri.
Wengine Yesu amekwisha kuwachukua.
Hallelujah.
Unakaa kutangatanga kushoto kulia, wako wapi?
amina.
Au mpati. Ribo sikandara. Watu wa Mungu, nafasi bado.
Haleluya, asante, haleluya, asante
Le tre me le tri le trise, ite me le
Ribo
Bwana.
tri, trise, sai le
sinararala rebo.
Haleluya,
Hallelujah.
lai me si le trise, ile tri.
haleluya, haleluya, haleluya.
Oh,
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Metre, tile, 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 tile.
Mtu wa Mungu, mahala popote
Hallelujah.
yes.
ulipo, nafasi bado ipo.
Trise.
Ribo sikandara.
Ri, ri, ri,
Hii ni sauti ya mwisho.
Haleluya,
Hii mbinguni tunaenda, Yesu anakuja na yuko njiani.
mere, si, re, trise.
haleluya, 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 haleluya.
Ribo sikandarala. Hey, haleluya, haleluya.
Asante Bwana. Haleluya, haleluya. Asante Bwana. Haleluya.
Please.
Amen.
Hallelujah.
Asante,
Hallelujah.
Siku zinaisha, siku
Hallelujah.
asante Bwana.
zinaisha. Ni wakati wa kila mmoja kujipanga na Yesu.
Hallelujah.
Ribo sikandarala.
Asante, asante Bwana.
Ni wakati wa kila mmoja kujipanga na Yesu.
Hallelujah.
Ni wakati wa kila mmoja kujitengeneza mwenyewe njia yake.
Hallelujah.
Rikandarala.
Haleluya.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haya ni mambo ambayo yanatokea na labda bado nayatafuta yatatokea lini. Mimi nikwambie yamekwisha kufika,
Haleluya.
yamekwisha kufika. Wewe uliyesimama
Amen.
Mm, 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 mm,
kiroho, usishtuke unapoyaona. Yalinenwa ili yatimie, yalinenwa ili yatimie, na kila lililoandikwa lazima litimie, na yanatokea.
Amina, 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 amina.
Unapoona Wakristo wameota mapembe, wanashauriwa waelewi, yalinenwa.
Haleluya, haleluya.
Nyota imewazukia, lakini hawataiona ile nuru. Imenenwa, wataambiwa kweli, hawataisikia.
Oh, my God, God.
mm,
Usishangae nao,
mm, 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 mm.
Hallelujah, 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 hallelujah.
usishangae nao. Taomba mtu wa Mungu, ribo sikandara.
Asante Bwana. Hallelujah. Allah,
Taomba Bwana
Hallelujah.
Allah.
tuimarishe katika siku hizi za mwisho.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana tuimarishe katika siku hizi za mwisho.
Asante Bwana.
Ile,
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
ile, trise.
Haleluya.
What? Hallelujah. Yes.
Naomba Bwana tuimarishe katika siku hizi za
Hallelujah.
Allah, Allah,
mwisho.
Yes.
Allah, Risa, Allah, Allah, Allah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Rile la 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 si. Naomba Bwana tuimarishe katika siku hizi za mwisho.
Asante. Hallelujah.
Tuomba Bwana tuimarishe katika siku hizi za mwisho.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Ribo sikandarala.
Hallelujah.
Kwa wewe unayetusikia ukiwa mtandaoni, ribo sikandarala. Ungana na sisi katika maombi haya ya siku za mwisho.
Hallelujah.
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 Ungana nasi katika maombi haya ya siku za mwisho.
Hallelujah. Hallelujah.
Shirikiana na wapendwa wa Mungu ili kumtafuta
Hallelujah.
Pesa.
Bwana katika siku hizi za mwisho. Ribo
Hallelujah.
Allah.
sikandarala. Haleluya, haleluya. Shetani hana mzaa tena, hana mzaa tena kumeza waliokaa kiasarasara.
Allah. Asante Bwana. Hallelujah.
Anapitia tu na kupeleka.
Hallelujah.
Tunahitaji maombi yenye nguvu. Tunahitaji uwepo wa Bwana.
Amen.
Tunahitaji nguvu ili kushinda dunia. Siku zinakuja na siku zimekwisha kufika, siku za hatari.
Amen.
Wewe unayetusikia ukiwa huko mbali au karibu, kupitia linki hiyo unayoiona kwenye description na comment kubwa hapo, ribo sikandara, waweza kujiunga nasi katika maombi ambayo tunaomba kila siku.
So,
Bwana atakutia nguvu pamoja na wengine. Tutajifunza neno kwa pamoja.
hallelujah.
Ribo sikandaralala. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, twende kuomba, tumwambie Bwana atuimarishe katika siku hizi za mwisho. Tumwambie Bwana atuimarishe katika nyakati hizi za mwisho. Tuombe. Ribo sikandara.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
Ee Bwana, huo nena
Hallelujah. Hallelujah.
mwana wa Mungu aliye hai. Ribo sikandarala.
neno
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu mtakatifu.
Vajire
Naweza yote katika
Haleluya, haleluya,
Shina
wewe unayetuwezesha.
haleluya.
Mvatao
Wewe ni Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi.
Ee Bwana majeshi.
uliyeumba mbingu na nchi,
Haleluya. Mwanadamu
Rikandaralalasi.
na Omega,
anaweza nini mwanadamu wewe
Ninabariki jina lako Yesu.
kwanza na mwisho, Yoshua Mashiach,
Ninabariki uweza wako Bwana.
tuwezeshe katika siku hizi
Oh Bwana,
E Bwana,
za mwisho.
tuwezeshe Bwana katika
uliyeumba
tutie nguvu yako
Tupe nguvu Mwokozi
mbingu na nchi, Kristo
Yesu Kristo wa
wangu.
Nazareth.
Nazareth.
Haleluya.
E
Eh Bwana,
Tunaomba nguvu na
Bwana, tutie neema
tuwezeshe.
uwezo wa jina lako Jehova.
yako.
Ni Mungu usiyeshindwa,
Haleluya, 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 haleluya.
Tunaomba na kusihi
Wamefunga Yesu
Bwana wa mabwana,
kuimarishe Jehova Jehova
Katika jina la Yesu Kristo wa
ngome na msaada ni
maana siku zako zaja
Nazareth,
wewe.
kweli kama ulivyosema,
tutie nguvu Yesu,
ndani ya mioyo yao.
mwanangu mtalia
Bwana wa majeshi.
Tuwezeshe Bwana,
meno, mtafezeka
Dunia ijapokuwa kali,
tuwezeshe Bwana,
Unawatazama wanadamu
dunia ijapoturemea, ila
kuomba na kusihi.
maana wewe.
Bwana.